Habari za jioni mpenzi mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yaliyofika mezani kwetu hii leo. Chama cha NCCR Mageuzi kimesema maamuzi ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya kumvua unachama mbunge wa Kigoma Kusini Mheshimiwa David Kafulila hajatenguliwa na amri ya Mahakama Kuu. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, katibu wa idara Katiba na Sheria Dr. Sengondo Mvungi amesema wamepokea amri ya kuwataka wasiendelee na hatua zaidi dhidi ya mbunge huyo.
Amri hii tuliyoipokea sasa inakizuia chama kisiendelee na hatua zaidi, wala ya kumsaidia Kafulila wala ya kumadhibu zaidi Kafulila na wenzake mpaka shauri la msingi litakapoamuliwa. Kumbuka hawa waliokwenda ni wanane. Sasa wale wengine hawamo katika hili. Kwa hiyo kwa hawa waliokwenda mahakamani.
Tuendelee na Kurasa. Jeshi la polisi nchini Tanzania limewataka askari wa jeshi hilo kutosita kuomba msaada wa vitendea kazi kutoka kwa taasisi mbalimbali ili kusaidia jeshi kuelimisha wananchi juu ya swala la usalama barabarani. Haya yameelezwa hii leo na kamishna wa jeshi la polisi nchini Paul Chagonja wakati akipokea kamera za video 20 zenye thamani ya shilingi milioni 20 kutoka kwa kampuni ya Puma Energy Limited.
Muweze kukutana na wenzetu wa taasisi mbalimbali ili kuweza kupata michango mbalimbali kutoka kwa wananchi ili kudumisha usalama wa uhai wao pamoja na mali zao. Kwa kufanya hivyo, msijisikie kudhalilika. Msifikirie kwamba askari, viongozi na jeshi linakuwa jeshi omba omba. Hapana, si omba omba. Ndugu zetu hawa wanakuja kwa sababu nao wanajua wana wajibu na jukumu la kulinda usalama. Kwa hiyo anapo contribute kitu ameguswa akaona ana wajibu huo. Kwa hiyo unapokwenda kupata misaada kutoka kwa taasisi mbalimbali, si omba omba, ila unashikana mkono, hand in glove, kwa sababu ni wajibu wa kila mtu kuhakikisha usalama.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA itaanza kurejesha kodi ya ongezeko la thamani VAT kwa wasafiri ambao sio raia wa Tanzania walionunua bidhaa hizo nchini na kuzisafirisha nje ya nchi. Akielezea utaratibu huo mpya, mkurugenzi wa fedha wa TRA Bwana Salehe Mshoro amesema marejesho hayo yatafanyika katika viwanja vya ndege vya kimataifa vya Dar es Salaam na Kilimanjaro pekee.
VAT kimsingi ni kodi ya consumption, inatokana na matumizi. Sasa kitu kama unakinunua unatakiwa ukilipie kodi pale ambapo unakitumia. Sasa kama unanunua na unaondoka nacho unaenda nchi ya nje kutumia kule, kwa hiyo hukupaswa kulipa kodi katika ile nchi ambako ulikinunua. Kwa hiyo ndo essence kubwa ya kufanya hayo marejesho. Sasa watakaostahili kufanyiwa marejesho ni kwanza ni mtu lazima awe raia wa kigeni anayemiliki pasipoti ya nje sio ya Kitanzania, na awe amenunua bidhaa kwa rejareja ambayo ameilipia VAT. Kuna masharti kadhaa ambayo yametolewa kwa mujibu wa sheria iliyofanywa marekebisho.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Mary Goret Richard. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.